Moja.
Simba
nguvu moja.
Simba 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 E bwana mtazamaji wangu wa Kida TV, baada ya kulandalanda kwenye matawi mbalimbali, sawa sawa bwana, leo tuko hapa kwenye kata ya Magunga, tawi la mpira ni maisha.
nguvu moja. nguvu moja. nguvu moja.
Sawa sawa bwana, nimekutana na baadhi ya viongozi ambao hii utawasikia kuendea mchezo wa hapo kesho, siku ya Jumapili ya tarehe 20 kati ya Simba Sports Club na Stellenbosch kutoka kule South Africa pale, sio kwingine ni visiwani Zanzibar. Sasa bwana, hapo pembeni yangu ninaye mwenyekiti wa tawi hili hapa, utamsikiliza jina lake na atatupa tathmini fupi ya kuendea mchezo wa hapo kesho.
Naam, kwa majina anaitwa Ayubu Abdalla Bigo, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Msimbazi, nguvu moja, tawi lililopo Magunga, Korogwe mjini.
Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kwa niaba ya wanatawi wa Magunga. Sasa bwana, imeonekana kwamba wengi wanashindwa kuanzisha tawi. Kwa ufupi, nyie kama kata Magunga, je, mliwezaje?
Unajua Simba ni taasisi kubwa. Hivyo basi taasisi yoyote ile lazima iwe na kielelezo ambacho kinaonyesha ukubwa wa taasisi yenyewe. Kwa hiyo ilituvutia sisi kuanzisha tawi hili la Wekundu wa Msimbazi kata ya Magunga kwa kuwakilisha chama letu la Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kuendea hapo kesho katika mchezo wenu wa nusu fainali ya kwanza kati ya mpinzani wako Stellenbosch kutoka kule South Africa, kwa tathmini yako fupi kabisa mchezo ule pale, unaonaje kesho? Tutazamie, tutarajie yale yale ya robo fainali ama kesho tutazamie nini?
Waswahili wanasema kazi ngumu mpe Mnyamwezi, na kazi ngumu tumewapa Wazanzibari, nao wametuahidi kwamba wanatuvusha New Compress. Amani kesho ni wekundu na nyeupe, hakuna kulala, hakuna kuchoka, ni ubaya ubwela. Tunaenda kuusambaza Benjamin Mkapa. Stellenbosch anakula chuma tatu, mechi tunaimaliza hapa. Mimi ninachopenda kuambia wanayanga waje tu na tunguli zao, uchawi wao. Sisi tunaamini tunaye Mwamposa, tunaye Mufti. Wabaya watu ndugu yangu, robo fainali zote tulizokwama ni kwa sababu ya ushirikina. Kama unavyofahamu wabaya ni watu, na safari hii tumeamua kucheza mpira na kumwamini Mungu. Hivyo basi kwa uwezo wa Mungu, kwa kumtumia si mwingine ni Mufti Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi kwa kushusha madua, lakini pia Mtume Mwamposa naye akashusha maombi na sala. Tunahakikisha tunakwenda kuvunja ushirikina wa Yanga, tunakwenda kumpiga vibaya mno Stellenbosch. Ubaya ubwela.
Majina mimi naitwa Mr. Asmani Hamisi Kigoro, au kwa jina maarufu ni Babu.
Kesho uko mzigoni pale visiwani Zanzibar, uko na Stellenbosch sawa sawa, katika nusu fainali ya kwanza. Unautazama nini mchezo ule wa kwanza? Je, tutazamie, tutarajie mashabiki sawa sawa yale yaliyotokea Benjamin Mkapa ya kushinda mbele ya Al Masry, ama kesho unauona mchezo utakuwa ni mgumu au mwepesi kiasi gani?
Kiufundi unaweza ukasema mechi ni ngumu, lakini mpira unachezwa dakika 90 na uhakika wa Simba kuingia fainali ni asilimia 95.5. Hizo tano tunamwachia Mungu. Nikianza namba 1 ninaye Kamara, namba 2 Kapombe mzee anaongoza kazi, kuna Shabalala huko. Ukirudi katikati kuna vijana wamewekwa kwa ajili ya kufanya kazi moja tu kuhakikisha kwamba tunaenda fainali. Unaenda katikati unamkuta Kagoma. Nani anamzuia Kagoma? Kagoma kuna ngoma. Sasa hebu angalia kangoma kadogo alafu na ngoma kubwa. Kinachotokea ni nini hapo? Kule mwisho kuna mtu anaitwa Mukwala. Hapa Ateba na Kibu watafanya kazi ya ziada. Yule jamaa ambaye anaanzia katikati ya uwanja kumalizia kule anakuja anacheza taratibu, anawatafuta tu mmoja hadi mwingine na tunahesabu goli.
Nani huyo?
Bwana wewe. Usiseme sana. Ngoja kwanza tumwache, atamuingiza kwenye tunguli jioni. Mpanzu atamuingiza kwenye tunguli jioni hao watu wa Yanga. Si hawataki. Lakini hapa mambo makubwa. Kwa sababu sisi tuna uhakika. Simba ndio timu kubwa. Historia kubwa imeandikwa na Simba. Wanaofuata wote watoto. Sisi hatutunui magoli Tanzania, tunacheza mpira wa kimataifa.
Wasa wapinzani wako wanasema bwana, mnasafishaga vitu fulani vya nyama nyama fulani vya miguu minne. Vipi hilo?
Sawa, wao wasafirishe. Wasafirishe na wao ili wavuke. Si mpira. Si tumeingia robo finali tano, sasa hivi tunaenda kwenye nusu finali, tunaenda finali. Wao na wao wavushe ili waende. Wamecheza robo, wamebahatika wakaenda mwaka huu mmoja wamerudi.
Wamecheza robo fainali hii moja na wakarudi. Wapo sasa hivi wanakatakata vitunguu.
Wamecheza, wamefika fainali.
Sawa, wamecheza fainali moja, wamerudi. Fainali ile mtu wa kwanza kucheza ni Simba. Historia ya Simba mzee ni kubwa. 74 nusu fainali klabu bingwa 1974. 93 tumecheza fainali hizi, si tumewaleta wale nani? Stella Abidjan hapo Dar es Salaam. Wao wanakuja nyuma. Mtoto ni mtoto yake nepi. Pampasi ndio analala nayo, hela hawezi kulala nazo.
Sawa sawa. Kesho ushindi lazima.
Yani nikwambie dakika ya kwanza mpaka ya 10 tutacheza mpira. Dakika ya 11 mpaka 19 tutakuwa tumepata goli la kwanza. Dakika 22 mpaka 25 tuna magoli yetu mawili. Dakika ya 30 tunahitimisha, tunacheza mpira, tunangoja kuwafuata kwao. Sisi kipindi cha pili tutakuwa hatuna kazi. Tutawaambia watafute wao kazi ya kufanya. Sisi kipindi chetu ni cha kwanza, goli zetu 3, tunamaliza kazi. Dakika 35 tumefunga ripoti. Tuna kabisa yani. Maulidi
Siku hiyo tunaambiwa bwana, wazee hawakosekani. Wazee hawakosekani. Sasa bwana tunaye mzee wetu hapa. Sasa tunaye mzee wetu ambaye pia tutazungumza naye. Sasa bwana, utamsikiza takwimu zake sasa, atuambie bwana kuendea mchezo wa kesho wa nusu fainali ya kwanza. Je, tutarajie yale yale ya Al Masry hapa nyumbani au tutarajie nini? Utamsikiza mzee alitambulisha jina lake.
Asante. Kwa majina ninaitwa Athmani Selemani Msumari.
Selemani Msumari.
Ndio, ndio.
Kesho uko mzigoni mzee. Kesho uko mzigoni, uko na Stellenbosch ya South Africa nusu fainali ya kwanza. Kwa tathmini yako mzee, mchezo unauonaje?
Kama mzee wa tawi la Simba Magunga hii tuliokuwa nayo, mimi ninasema, ninawathibitishia, ninawahakikishia kama nilivyokuwa kule klabuni kama mzee na sasa nimerudi Magunga hii, mimi nasema tunashinda magoli 3.
Uhali gani mtazamaji wangu wa Kida TV, hii ni First Half, tunakuletea mbanga nyingi za kimichezo siku ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2025. Si unajua hapo kesho tarehe 20 siku ya Jumapili, uwanja wa pale bwana, siku nyingine ni Amaan Complex Zanzibari, bwana Simba Mnyama atapepetana bwana vilivyo na Stellenbosch kutoka kule South Africa. Nusu kwamba je, watachomoka ama vipi? Kwa hiyo utapata kuwasikia sasa bwana, utapata kuwasikia mashabiki wa Simba, lakini pia tutapata kuwasikia bwana mashabiki wa upande mwingine. TV niko Msambiazi sasa bwana. Mzee, karibu mzee wangu. Sasa na heshima yako mzee. Kwa jina lako?
Naitwa Julius Daudi Mwangoto.
Bwana mnyama mnyama mwenyewe. Sasa bwana, naona hapa mtaani kwako, mbele ya nyumba yako bwana, kuna bonge moja la tawi kubwa la Simba. Sasa bwana, wewe ni kiongozi hapa?
Mimi ni mjumbe tu, mjumbe. Kiongozi anakuja baada ya muda kidogo, lakini mimi mjumbe wa hili tawi ambao nawakilisha wenzangu pia. Mchezo wa kesho ni mzuri sana. Kwa sababu gani? Sisi tumejiandaa kwa kwenda fainali kabisa, sio nusu fainali, na tuna uhakika kwa sababu wachezaji wazuri na tuna uwezo. Kama jana tumepata mdhamini katudhamini vitu vikubwa sana kama basi, uwanja na mambo ya kama tunahitaji mchezaji mzuri tunaweza tukampata. Leo nafikiri mchezo wa kesho utazidi yale ya ambayo tumecheza hapa, kwa sababu nataka tucheze mpira mkubwa kiasi ambacho tukienda kule tu tunalinda.
Hujaathirika mchezo kupelekwa kule visiwani Zanzibar?
Sijaathirika kwa sababu hii yote ni nchi yetu, na Zanzibar kuna wapenzi wakubwa sana wa Simba.
Je, unawaambia nini wapinzani wenu wa Young African, wasimu wenu ambao bwana kesho nao watakuja kuwachungulia?
Kwanza Simba ni ya kwanza kila kitu. Ni ya kwanza kuvaa viatu, ni ya kwanza kuvaa jezi, ni ya kwanza kuvaa kupanda ndege, ni ya kwanza kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo hawa vijana ambao wamekuja sasa hivi hayajui hayo. Lakini ukweli mwanzilishi wa mambo yote ya katika nchi yetu kwenye mpira ni Simba. Na mtu ambaye anajua, fungua vitabu vya Simba, fungua vitabu vya mpira wa Tanzania, utaona tu.
Kesho ushindi goli ngapi tutegemee?
Mimi nategemea kama goli 4 hivi.
Goli 4. Hebu zungumza nao sasa hivi mashabiki wa Simba wale.
Goli 4 bila, goli 4 bila kesho.
Shukrani sana mzee.
Asante sana, asante, asante sana.
Ya mzee, nashukuru kwa maoni yako.
Ndio, mimi nashukuru na huyu mwenyekiti wa tawi ameshafika.
Ameshafika.
Kwa hiyo naomba nimkaribishe yeye ili uweze kupata mawasiliano mazuri ya tawi letu.
Sasa bwana, wewe unatutazama sasa hivi bwana, mwenyekiti wa tawi ameshafika. Tawi hili bwana la mpira pesa na akili, tawi linapatikana hapa Msambiazi, ambapo leo hii tumetoa kilomita nyingi kuja kuzungumza na wananyulasi wa Simba Sports Club. Mzee, heshima yako.
Nashukuru Mungu bwana, habari ya saizi?
Sawa, salama kabisa. Wewe ndio mwenyekiti wa tawi hili la mpira pesa akili.
Yeah, swadakta kabisa.
Msambiazi hao.
Bila pesa na akili.
Msambiazi. Wengi wanashindwa kuweka matawi, nyie mmewezaje?
Sisi tumeweza kutokana na umoja wetu. Kwa sababu watu wa Simba hapa tuna umoja uliopita kiasi. Yaani tulikaa na tukabuni tukaona tutengeneze kibao chetu kama hiki. Basi kama hivyo, kwa sababu tuna ushirikiano kwa ujumla.
Tuzungumze mchezo wa hapo kesho tarehe 20 siku ya Jumapili, mchezo wa nusu fainali yenu ya kwanza kati ya Simba na Stellenbosch ya kutoka kule South Africa. Tathmini yako kama mwana Simba, unaona mchezo wa kesho, je, tutegemee yale yale ya robo finali ya Al Masry au tutegemee nini?
Da, kesho tutawafanya vibaya. Kuanzia goli 5 kushuka chini. Ndio tutakazoanza nazo.
Au tangulia akasema goli 4 hivi, wewe umekuja kuongeza
Moja ni 5.
5. 5.
5 kabisa.
5 kabisa.
5.
Je, unaonaje kama mshabiki, kama kiongozi wa tawi, mechi kupelekwa Zanzibar? Je, kwa upande wenu kama mshabiki hamjaathirika?
Hatujaathirika kwa sababu sisi kwenye kucheza tuangalie uwanja. Popote pale kambi sisi tunafanya kazi.
Unatamani kesho uanze na nani pale golini?
Golini kwa golikipa? Huyu mgeni simjui kidogo.
Kama
Nani?
Pimpi
Kamara ya. Ndio nataka nianze naye huyu.
Kwenye forward line kule?
Kwenye forward line pale Julius
Ateba au?
Ateba ndio, na mwingine nani?
Mpanzu.
Mpanzu, okay, sawa, hao wanatosha kwa mfano.
Wanatosha.
Wanatosha hao.
Goli 5 hizo Wataki kikosi hicho.
5. Katika kikosi hicho na imani zitapatikana.
Tazama kule wanakuangalia sasa hivi bwana, hebu waambie wana Simba ambao wanakutazama muda huu watoe hofu sasa bwana, kupitia wewe kwamba hapo kesho wakaeka kutulia ushindi mkubwa.
Wana Simba mimi nawatoa wasiwasi tu kwamba uhakika tunao wa goli 5 kesho. Yaani walale wafurahi maisha, kwa sababu yani lazima tuhakikishe goli 5 tumefunga.
Bwana wewe mwana Simba au usiogope. Sasa bwana, kono la nyani kesho bwana linawahusu wageni. Sasa hao sio maneno yangu, ni maneno kati ya viongozi. Sasa bwana, mashabiki wanachama wa Simba Sports Club. Kila la heri.
Tunashukuru Mungu, asante sana. Karibuni sana.
Asante. Bwana, nikushukuru mtazamaji wangu wa Kida Online TV. Hii ni first half. Niwashukuru wale wote ambao wametutazama kutokea maeneo mbali mbali. Sawa sawa bwana, kila kule mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa majina yangu naitwa Bella MC. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.